Assalamu alaikum wana Fuse, bwana asifiwe. I hope mko poa. As usual, DJ Sma nakupendeni na nikiahidi jambo huwa natimiza. Niliahidi kwamba nitafungua WhatsApp group na kushirikiana na nyinyi, nikauliza nifungue Telegram au WhatsApp. Maoni yalikuwa yameshabihiana, wengi wamesema tufungue Telegram, wengine wamesema tufungue WhatsApp. So nilichoanza kwamba nimeanza kwanza na WhatsApp group. Group lipo tayari, ninachokifanya na kuwekea hii hapa QR code. So toa simu yako, scan. iPhone moja kwa moja ina uwezo wa kuscan. Simu zingine ambazo ziko advanced, Android ambazo zina built-in scanner zinaweza zikascan. Kama haikubali, ingia Google Play Store, search, andika QR code scanner, itakudownloadia, una install then una scan hii code. Moja kwa moja itakuunga kwenye group. Ila please wana Fuse, ila please please wana Fuse, ninachoomba kwamba najua siku zote ninavyoongea naongea na wana Fuse, wana Fuse ni wastaarabu, ni waelewa, ila siku zote kwenye msafara wa mamba kenge hakosekani. So group ni kwa ajili ya kuelimishana, ni kwa ajili ya kupeana updates, ni kwa ajili sometimes kuna vitu vidogo vidogo vya hapa na pale, naweza nikarekodi faster nikakutumia ni voice note and tunaweza tukawa tuna discuss mawili matatu tunapokuwa napata nafasi. Hilo ndo lengo kubwa la group, sio kwa ajili ya malumbano, sio kwa ajili ya kubishana, wala sio kwa ajili ya biashara. Yaani nataka wana Fuse ambao wako kwenye group wakiona post au wakiona mada imewekwa pale wanajua inahusiana na mada ya Fuse, wala sio biashara, sio chochote. So please, so please naomba vigezo na masharti vizingatiwe. Yoyote ambaye atakiuka tutamtoa kwenye group. Fuse one love. Nimedeliver nilichoahidi kwamba nitatengeneza WhatsApp group. Tutaona itakavyoenda, then tutaingia kwenye Telegram group. Fuse one love na kupendeni.